No Stress TV.
Pamoja na kiatu sijagharamia.
Umetoa wapi sasa?
Ni babu yangu tu
Umerisi mikoba ya babu na ajafa.
Eh.
Utakuja kuchukua uchawi mtoto mwenzangu.
Na kukumbusha siku ya tarehe 5 itakuwa ni siku yenye majanga makubwa, mauaji makubwa, siku ya kucheka na Gatuso Anyanga pamoja na Echiba msazi wenu au mwite Mr. Samaki. Kutakuwa na bonge la challenge ambalo litasapotiwa na TV Janja ambayo ni No Stress TV. Watakwenda kushindana kula kilo 3 za nyama nguruwe.
Yes, habari inakuaje guys? Hapa ni No Stress TV. Mimi ni mtangazaji wako naitoka Bienvenue Mapenzi Almasi aka Mbavu Moya, na wajanja wa Korea wananitaga John Uni, wanangu wa China wananitaga Zeshen kutoka Zen Family. Hapa No Stress TV, mwanangu, kusubscribe, kushare, kulike na comments. Utashiki janja na mimi, utashiki janja na No Stress TV. Siku ya leo niko na wajanja zaidi ya wajanja ambao wamepiga pamba kali zenye gharama. Siku ya leo kwenye exclusive interview tarehe 1 mwezi wa kwanza mwaka 2025. 24, bye bye. Oya, mambo vipi?
Poa.
Wanakutaka nani?
Mimi naitwa Tembelekete.
Kimbelekete.
Eh.
Unaishi wapi mwanangu?
M1 Village.
M1.
Oui.
Ah, village ya wajanja sana.
Eh.
Umechukua kombe.
Eh, Kama kawa.
Mabingwa wa kempu. Ah, si mwanangu.
Yeah.
Okay mwanangu, tuachane na tena kwenye topic yetu moja kwa moja. Kofia yako imekosti kama shilingi ngapi?
5,000 tu.
5,000.
Eh.
Tukiangalia hii pamba hadi huku chini imekosti kama shilingi ngapi?
Yaani hapa chini juu ni 15,000 tu.
15,000.
Yeah.
Ah, bei kama bei, yani tukiangalia hapa kwa pesa nyumbani kwetu kuipata kweli ni pesa nyingi sana, au sio?
Sana sana. Tena
Kuna mtu ambaye alikusupport ili ushone hii pamba?
Hapana.
Peke yako eh?
Yeah.
Idea wewe kichwa chako kimetumika.
Yeah, Yeah.
akili imetumika sana. Umewaza sana mwanangu.
Sana.
Au sio?
Yeah.
Narudi kwako nama kidogo. Oya, mambo vipi mzee?
Fresh.
Mbona mapigo ya kichuga hivi?
Ndio kawaida yangu.
Labda nani alikupa idea kupiga pigo kama na hili?
Ni mimi mwenyewe.
Wewe mwenyewe ulifikiria tu kwa pige mambo kama na haya.
Yeah.
Au sio?
Yeah.
Chuga man. Chukua hii tano mwanangu. Unaishi wapi?
Mimi naishi zone ya 11 hapo.
Zone ya 11.
Eh.
Da. Jumla gharama yako kuanzia kwenye kofia hapa hadi huku chini imechukua kama shilingi ngapi?
Yaani kuna vitu ambavyo nimegharamia mimi mwenyewe na vitu ambavyo sijagharamia.
Kama kitu gani ambacho hujagharamia?
Mimi hichi pamoja na kiatu sijagharamia.
Umetoa wapi sasa?
Ni babu yangu tu
Umerisi mikoba ya babu na ajafa.
Eh.
Utakuja kuchukua uchawi mtoto mwenzangu.
Hapana, unaona? Mimi nilifikiria kwanza kuona wanangu wanapiga kwa masava, wana vibe noma, yani wengine nikaona hapana.
Yeah. Okay.
Nikaona mbona wababu wa zamani walikuwa wanavaa tu.
Fikiria na kujiuliza nitatokaje?
Mbona wababu wa zamani walikuwa wanavaa tu suti na hiyo imekaa tu na kinoma.
Yeah.
Na mimi naye nikapima sasa.
Okay.
Nikaona mbona imekaa si kisi.
Uliona mapigo lakini uliona ni mapigo yanaendana na babu yako au vipi?
Haya mapigo yajaendana na babu yangu, ila mimi nimejiongeza sasa kivyangu.
Umepiga zaidi ya babu.
Yaani zaidi ya babu.
Kwa tuseme wewe umeupiga mwingi zaidi ya babu. Au sio?
Yeah.
Mwanangu hongera sana. Nakukubali sana.
Eh.
Alafu niseme mwanangu una kipaji sana.
Yeah, na
labda hii pia umerisi kwa babu au vipi?
Hii sijarisi kwa babu. Unaona ni zaga ya kisasa yenyewe.
Ya kishua sana.
Ya kishua alafu.
Hizo zinapatikana kwa tukiangalia hapa ni 70,000 80,000 au sio?
Hii kambi nzima ukiitafuta ni oji.
Okay.
Yaani ukiitafuta uipate.
Umeagiza Dar es Salaam Kariakoo au vipi?
Hii tumeagiza Ulaya kwenyewe, yani imekuja Ulaya kwenyewe.
Imetokea Ulaya.
Poto kwenyewe. Yani
nani ameagiza, Mr. Pacha au Bilva?
Hapana, yani mimi mwenyewe naenda kwenye kampuni. Nataka mtengenezee kitu fulani Yeah.
Mwanangu nakubali sana. Wewe ni mnyamwezi sana.
Mimi mnyamwezi na vitu vyangu peke yangu.
Unasema unaitwa nani?
Naitwa Zombie Jino aka Romeo, ukipenda uniite Diamond ama Aman Boy.
Mwanangu niko na Diamond hapa. Kama unasikia kopi la Diamond ninayo hapa. Mr. Pacha Diamond niko naye hapa. Unasikiaga sikiaga tu, lakini vya kuambia mwanangu vina uongo. Tembea na No Stress TV, chama la wana, chama la wachanja, chama la machuga, niko nalo hapa mwanangu. Mwanangu, nina challenge kidogo hapa. Naomba tucheze sensema kidogo. Mwanangu jongea hapo, ingia hapa kidogo. Tikisika kidogo tu. Sensema tuone ambaye atapiga mwenzake kati ya ninyi wawili.
Sisi tunapiga mapiano.
Tunapiga mapiano.
Tunapiga zile piano zile.
Piano gani labda?
Kama Holiday.
Kama Holiday tunapiga.
Hebu tupige dance kidogo ya Holiday basi hapa.
Sijaona video kabisa.
Uliona video?
Wewe mnaona kidogo.
Ama tunapiga tu kawaida.
Au mnapiga kwenye mashow makubwa makubwa?
Kama show ya jana hapa kule Qatar kule.
Qatar kule.
Tulikuwepo, tulifanya unyama pale.
Tulifanya mambo makubwa sana.
Sana.
Labda kwa msanii mkubwa ambao unamkubali hapa ni nani sana?
Mimi nakubali sana Follow God kabisa. Yeah.
Wewe unakubali nani?
Mimi sijaona msanii ambaye nimemkubali hapa, ila nawakubali ile kidogo wote, nawakubali kidogo maana ila msanii ambaye nimetokea kumkubali ni Fonda.
Yeah. Okay. Founder. Okay. Labda kikubwa sana.
Amefanya kitu cha maana
Tofauti na nyumbani.
Yaani wasanii wote yani walikuwa kuwa tu wanapiga ngoma nyingi ila hatujaona mafanikio yao, ila Fonda amejigundua mapema, tumeona mafanikio.
Okay. Yeah. Labda kwa kipaji cha kuimba mwanangu unaweza.
Mimi naweza.
Nikupe mic tuachie kidogo hapa.
Yeah.
Chukua mic mwanangu ya kwako.
Sitaki bifu za kishamba maana nishavaa gwanda, hela nyingi nina mwaga ndo maana wananiita Simba, Simba ndani ya muziki nishangia zima tatu walisome namba mimi ndo baba lao tena nina Simba. Yeah man.
Mwanangu umetisha sana. Chuga. Mwanangu una simu?
Mimi?
Yeah.
Mimi sina Hapana.
Simu ulionga jana.
No, ila na rafiki yangu ambaye ana simu ndio huyo hapo ana simu kubwa.
Yeah. Namba yake unayo?
Yeye ana namba hapo anaweza kukutajia.
Okay. Mwanangu unaweza kuimba?
Mimi hapana, masuala ya kuimba si
Kipaji chako wewe unavyoona talent yako ni kuvaa au vipi?
Kipaji changu mimi. Kwa hiyo Mimi sina kipaji cha kuimba, mimi nina kipaji tu cha kuja ku nani kushona yani.
Designer. Kushona. Ndio maana nimeona mwanangu God ya bless sana.
Cherehani, cherehani. Yeah.
Oya we. Waambie kauli moja mashabiki wa TV yetu, ungetaka kufanyia kitu gani?
Mimi nikitaka wanisupport kifupi.
Yeah.
Kwenye comedy sawa, kwenye kudance sawa, ila pia kwa mziki wa kawaida wote sawa.
Okay. Mwanangu ni kuahidi ya kwamba mimi kama Mbavu Moya ukijipatia moyo wa kujituma kunitafuta nitakusupport.
Yeah.
Au sio? Na TV yetu ya No Stress TV.
Pale mdogo wangu yule pale.
Okay.
Yule pale. Pima!
Mimi nitakusupport au sio?
Yeah.
Na TV yetu ya No Stress tutakusupport.
Ndio.
Au sio? Okay.
Yeah.
Alafu ninasikia dogo, mambo vipi?
Fresh.
Salama kabisa.
Salama kabisa.
Nimesikia na wewe una kipaji cha kuimba.
Nacho, ila kila kitu najaribu jaribu hivyo.
Lakini nikupe mic ujaribu kidogo.
Naweza nikajaribu.
Jaribu basi mic ya kwako hii. Tunakusikiliza. Tulinganishe na mapigo ya Chuga na ya kwako tuone nani mkali.
On like on me build on disease. Oh na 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 na, speak big blah blah sorry, na dogo dogo lango kwambe mwite na ule dada ndore ajana wa wenzako wajisiki jana nilikuwa pore waambiwa wako muda wako kwambe wako wa matore watena wale mwenzako wajisiki. Kwanza mama mkubali, baba mkubali, mweze nianze imba mweze katika kipaji mama kipaji moyoni naumia tamona braza Diamond na yule Makonde eti apiga eti msegete matamba ala jina kila siku, mbona ninavuma, mbona nitaimba mpaka mbona Kifaransa mpaka utasema piga K anajua jina gani ni kuita wewe ama kweli kuna karabo na kweli najua.
Mwanangu unatisha sana. Unatisha sana. Hii ndio tarehe 1 siku ya vibe ndugu shori, fanya kusubscribe, kushare, kula kila comment, utaishi kijanja na mimi. Hii hapa No Stress TV. Au sio? Wananitaka Bienvenue Mapenzi Almasi aka Mbavu Moya. Wajanja wa Korea wananitaka John Ule, wanangu wa China wananitaka Zain Shen kutoka Zen Family. Kwa mitambo ya kamera niko na nani? Director M Mrume wa Kaskazini. Mwanangu, tunaona kuandalia tukio ambalo litaitwa NSS Nyarugusu Star Search. Tutaanza na Chuga hapa, atakuwa ni star ambaye ataperform. Nitakuja kwa dogo langu hapa, atakuwa ni mmojawapo ya washiriki ambao watapiga mwingi kwenye NSS, au sio? NSS No Stress 3, No Stress TV ndio atakuwa masapota wa hili tukio. Na nikukumbusha kwamba siku ya tarehe 5 kuna tukio kubwa ambalo litakwenda kupigwa na Gatuso Wanyanga, atashirikiana na nani? Na Echiba msazi wenu. Itakuwa ni tukio la kushindana kula kilo 5 ya nguruwe, roe 40 watakuwa pale. Nikukumbusha kwamba ili usipitwe na matukio yote haya, fanya kusubscribe kwenye channel Janja. Tuone next time. Ciao.